Serious, ni wewe ndio umeniita hapa.
Eh, mi ndo nimekuita.
Shanteli, si unaweza ita shetani akuje hapa kukuona.
Kwani ni vibaya nikikuita?
Shanteli, before niongee, before niseme kitu, eka hapa 200K zangu za kwenda kujenga ushago.
We have to talk first. Hiyo ndo nimekuitia hapa.
Kuongea nini? Yaani mimi Shanteli niende ushago nibembeleze usingizi, niombe usingizi kwa watu nikilala kwa vibanda za kuku.
Hiyo sio issue. That's why nimekuita tuongee.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe Shanteli. Shanteli umenipitisha, yani nimepitia Shanteli. Na hakuna mwanaume anaweza kuvumilia isipokuwa mimi kwa hii dunia. I swear.
We have to talk.
Hakuna kitu ambayo tutaongea. Shanteli, mimi nilikuwa natembea kutoka Kasarani mpaka Ruiru. Nikienda mjengo na tama kina kuachia 300 kila siku. Wapi unaweza pata mwanaume kama huyo?
Saa 300 ni pesa.
Yes, sio sio pesa kwako, lakini kwa mtu mwingine ni pesa. Alafu narudi 5 naenda kubembeleza watu kukula ndimu na pilipili. Silikuwa nachoma mahindi.
So hatutaongea?
Tutaongea, si tunaongea kwani?
Na si you let the past be the past.
Hapana Shanteli, hiyo Shanteli nakwambia ile mambo umenipitishia walai, si mimi siwezi rudiana na wewe. Hakuna kitu ambayo tunaweza ongea na wewe. Imagine Shanteli unakimbia na 200K zangu za kujenga na mama yangu ako OC. Hebu imagine hiyo ilikuwa nini?
Ndio maana nimekuita tuongee, ama uelewi?
Hakuna kitu ambayo kwani sielewi, kwani sikuongeleshi wewe?
Na si nimekuita tuongee, utashindia kitu moja.
Si kushinda kitu moja, sinaongea mambo ambayo nimepitia. Hiyo ni past ambayo nimepitia. Tena unataka tena turudiane ndio nianze tena kupitia mambo the same same hiyo ndio nilikuwa napitia.
Na si you let the past be the past. We have to talk first.
Hapana Shanteli, wacha. Hakuna siku utapata Shanteli mwanaume kama mimi. Imagine ulikuwa unanipiga kila wiki, kila wiki unanipiga kwa plot. Na kuna siku ushaisikia nikiambia hata majirani. Wapi utapata mwanaume anaweza vumilia kama hiyo mambo kama hiyo?
Okay, we uoni yako, unaona yangu.
Wewe unarudi saa 3 kwa nyumba, mimi nimekupikia, alafu tena naongea, unanirushia sufuria mpaka nikaangukia extension.
We ukienda kulewa ukuje kunisumbua hadi nikupanguzie matapiko yako, ulikuwa unadhani ulikuwa unanibeba aje?
Eh? Wewe ndio ulikuwa unalewa kati yangu na wewe, nani alikuwa analewa sana?
You.
Eh? Imagine Shanteli unanirushia sufuria mpaka yani, na kama ungening'oa meno, eh?
Sasa sufuria ni kitu ya kulia.
Nini
Sufuria ni kitu ya kulia for sure.
wewe ushaipigwa nayo?
We venye ulikuwa unanipiga, hauoni yako, unaona yangu.
Shanteli, wacha nikuulize vizuri, hata ukiuliza majirani, kati yako na mimi nani alipiga mwingine sana?
You are the one.
Eh? Mimi nilikuwa nakupiga kama umelewa.
Okay, we hukukuwa unalewa.
Ukisipolewa sikuanga na nguvu ya kukupiga wewe.
We hukukuwa unalewa.
Eh? Eh? Ati sikuwa nalewa.
We hukukuwa unalewa.
Mimi nilikuwa nalewa mara moja kwa mwezi, lakini wewe ni almost kila siku.
Mara moja kwa mwezi ndio nini? Ulikuwa unalewa kila siku, unakuja saa 6 za usiku kwa nyumba. What's that?
Shanteli, before tuongee kitu tunaweza negotiate hapa. Hebu weka hapa 200K zangu. Kama si hivyo, hakuna kitu tutaongea na wewe.
Tunaongea kwanza.
Eh? Kuongea nini sasa?
Si tunaongea kwanza turudiane ama?
Kurudiana nini? Nirudiane na mtu kama wewe Shanteli?
Si we have to make things.
Wacha nikuulize kitu moja Shanteli. Kati yangu na wewe, nani ameuma shida sana? Hata mtu ukikombea vile wewe uko na vile mimi uko, nani ametesa mwingine?
So tunaongea ama tuongei?
Eh? Ati vile hivyo tuko hivi tunaongea na si lazima tukiongea tuelewane.
Tunaongea ama tuongei? Utashinda ukileta issues za sufuria na pesa.
Hizo si nimepitia. Wapi nimepitia? Si nimepitia, si mimi ni lazima niseme niko na freedom of expression mpaka nijieleze. Eh? Shanteli, nimepitia.
Okay.
Nimepitia na kwa hii dunia hakuna mwanaume anaweza kaa na wewe isipokuwa mimi. Sikudanganyi. Sikudanganyi. Hizo vichapo ambazo ulikuwa unanipitishia kila siku, mambo ambayo ulikuwa unanipitishia kila siku. Shanteli, tangu nianze kukaa na wewe, umeniona nikinunua kiatu? Niliaitembelea kiatu mimi?
Nani alikukataza kununua?
Hizo viatu natembeaga hizo nilikuwa naenda nachukua kwa mjengo naiba. Imagine mwanaume anakuachenga 300 kila siku, lakini hata kiatu ya kuvaa kwenda kazi hana. Mpaka tena niende kwa mjengo jioni ningoje watu watoke kwa mjengo ndio niibe kiatu.
Sasa ulikuwa unafanya kazi ukiiba viatu.
Sasa nilikuwa na pesa ya kununua kiatu. Silikuwa na save at least ndio tuende tujenge nyumbani, ndio tukienda nyumbani tusiombe usingizi, eh?
Tutajenga aje na hata kwetu hujawahi fika?
Na sasa hiyo 200 ulikuwa unakimbia nazo, ulikuwa unakimbia nazo na nini?
Kwa sababu kuwa unataka kumeet with my parents.
Na ati commit with your parents. Kwani kila mtu ameoa hapa Nairobi anaonanga wazazi wa mwingine?
Yeah. Yes.
Wapi umewaiona? Eh?
Pengi sana.
Na kwanza hiyo mapenzi yetu ilikuwa simple, kama we stay, ilikuwa tu kitu ya kukaa hivi na tunaanzia hapa maisha. Eh?
Yeah, kuna different ya come stay na kuoana. Sasa hiyo ilikuwa come stay, si kuoana tunaenda kujenga.
Na siku hizi hiyo ndio process, siku hizi ndio hiyo ndio njia rahisi siku hizi.
Tulikuwa tunajenga tunaenda wapi?
Siku hizi kumekuwa na kama we stay, hiyo ndio watu hiyo ndio imekuwa siku hizi hiyo ndio watu wanapenda. Eh? Hii mambo ingine ya process sijui kufanya sijui tufanye nini kuja ujue kwetu kuja. Hii ilikuwa mambo zamani, mambo zamani kabisa. Hakuna kitu kama hiyo.
Watu wengine bado tunafuatilia.
Hakuna. Chantel, mimi nakwambia tangu mimi niachane na wewe mpaka saa hii bado hiyo makovu bado niko nayo kwa moyo. Hata ukiangalia mwili yangu, yaani huwezi jua mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Yaani niko sijui nimebaki kama 128 MB.